Jina Tabernacle Widows Home wameanza ufugaji wa nyuki ili kukuza kipato chao na kukidhi mahitaji ya familia zao na kuwahimiza wanawake kukumbatia ubia huo kama shughuli ya kibiashara ili kujiendeleza kiuchumi. Akizungumza katika msitu wa Menengai mjini Nakuru alipokuwa akizindua mradi huo, mkurugenzi wa Tabernacle Widows Home Daktari Mary Mugambi alisema kwamba mradi huo utasaidia kubadilisha maisha yao na pia kuwapa chakula, mavazi, huduma bora za afya na karo za shule.
Hapa kama wana Tabernacle kwa sababu ya uzinduzi wa ukulima wa nyuki baada ya kupona sana katika mioyo yetu, kwa sababu tuko na ndoto, tuko na maono na tuko na mpangilio wa vile ambavyo tunataka kufanya kazi hii. Tunataka kulima nyuki hii, tunataka kusupply locally in Kenya. Tuna mpango wa kuhakikisha wajane wale wako katika mataifa jirani Afrika mzima, tunataka kuhakikisha pia tumelima. Mipango yetu ni kuwa na kiwanda hapa Nakuru ya kuprocess asali pamoja na vifaa vyake vile vya kupack, tuipeleke nje na hata hapa. Tuna ndoto na inawezekana. Tumepartner na Ministry of Agriculture, tumejifunza kabisa kulima nyuki. Tunaweza hata tukapeleka masomo kwa watu wengine, tukawafunza jinsi ya kutengeneza hii vitu. Unaona hapa ni sisi tumetengeneza, hatujaita mtaalamu yeyote, na bado kuna vile tunataka kuiweka, ni vile hatukuwa na pesa ya kutengeneza vizuri. Siku ile ingine mtakuja hapa itakaa kama factory.
Nafikiria hapa tutapata madola kulingana vile tumefunzwa na vile maono yetu tunaona ya kwamba wakati tuko katika hii msitu tumejua kuna kitu ambayo tutavuna katika hii msitu, na sisi tutaendelea, itatusaidia kwa watoto wetu na wajukuu.
Tumekuja hapa kwa hii msituni ndio tujipange vizuri, tukuwe na pesa yetu kwa mfuko.
Mambo ya nyuki mara nyingi inafanywa katika msituni. Shida tu ambayo tuko nayo ni maji. By now ningependa tu kuambia kaunti ya Nakuru wenye wanahusika na mambo ya maji pia watakutana na Mary, Mary ataenda tuangalie vile hizi nyuki zitapata maji hapa.